Hukumu si yetu, ni ya Mungu. Mungu ndiye anayejua maisha ya kila mmoja. Kwa macho ya kibinadamu tunayo mengi tunayoyaona, lakini kwa macho ya kiroho Mungu anayaona zaidi. Sisi wanadamu hatuwezi kujua. Kwa hiyo tunamshukuru kwa matendo yake makuu. Amekuwa rafiki yangu, hata wakati mwingine nilikuwa nikialikwa mahali kuna harambee, ninampigia tu simu, mzee, naomba unisindikize. Amewahi kunisindikiza kama mara mbili huko Sharikani huko. Tunakwenda na anaenda kuniunga mkono kweli kweli, ananiinua mpaka naonekana na mimi nimekuja sawa sawa. Lakini kweli nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tunafanya harambee pale Kasanga kwa ajili ya kuingiza umeme kwenye kanisa. Nilimuomba akanisindikiza yeye na watu wengine wawili. Ameendesha gari yake, gharama ya kwake, mafuta ya kwake, lakini bado kule akafika akaniunga. Basi Mungu ayaone hata hayo matendo, ayaone hayo matendo makuu. Kwa njia hiyo anatuachia wosia sisi, tunafanya nini? Kama maneno ya Mungu yalivyosema, tunafanya nini tukiwa hapa duniani? Tunaomba Mungu atusaidie, tusijisahau. Mafanikio yanatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye anaweza kukufanikisha, lakini akigundua amekufanikisha umemwacha, na yeye anaweza kukuacha. Unaweza kuwa na ufahari sana ukiwa hapa duniani, lakini kama umeacha kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu, siku ya mwisho inakuwa ngumu sana. Wakati mwingine inakuwa ngumu. Wakati mwingine hata wachungaji tunasema vibaya, kwa sababu wakati mwingine hatuangalii ni nani ni nani, tunaangalia mwisho ameumalizaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Lukambiki mwisho ameumaliza vizuri, ndio maana tumemleta hapa. Kwa hiyo niwape pole wafiwa, ninaomba muige mfano wake yaliyo mazuri aliyoyafanya. Shikamaneni. Mzee najua atakuwa ameacha vitu vingi kwa jinsi alivyokuwa anafanya biashara, hivyo navyo huwa vinageuka kuwa tatizo kwenye familia. Ninaomba visiwe tatizo, bali iwe baraka. Tena mkaombee kwa upendo na mfanye maamuzi kwa upendo, na mkifanya hivyo muwe na hakika Mungu ataendelea kuwa pamoja nanyi. Basi niwape pole.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.